Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam leo inatarajia kusikiliza ombi la upande wa Jamhuri kuongeza ushahidi wa ziada, additional of evidence, katika kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Aidha, Lissu aliieleza mahakama hiyo ya kwamba anapinga ombi hilo hata kabla halijawasilishwa na upande wa Jamhuri, na hata kama mahakama itawakubalia wawasilishe ombi hilo, atawasilisha tena pingamizi kupinga mahakama isiwakubalie kuwasilisha ushahidi huo. Kesi hiyo inaendelea kusikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu ambalo linaongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru akisaidiana na Jaji James Karayemaha na Ferdinand Kiwonde, ambapo pia shahidi wa 16 wa upande wa Jamhuri atatoa ushahidi wake dhidi ya Lissu. Tayari Lissu ameshapandishwa kizimbani na huku wafuasi wa Chadema wakijitokeza ikiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni John Heche, sambamba na maombi kufanyika ndani ya chumba cha mahakama. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Wako watu wote wanaohusika na kesi hii, majaji ukawape hekima na zaidi ya yote ukawape uangavu wa kuweza kuijua na kuisimamia haki. Tunaweka mikononi mwako pia na mashahidi wakaweze kujua kwamba baadhi ya mambo ambayo Mungu anayachukia Mungu, ushahidi wa uongo ni jambo mojawapo linalomchukiza Mungu. Basi Mungu ukaseme na mioyo yao wanapotaka kutoa vinywa vyao visiweze kutamka mambo ya uongo. Tunawakabidhi pia na mawakili waliopo wote wa pande zote mikononi mwako, ukawasaidie kuitambua haki na wakaisimamie haki, na wanapoongoza watu wakaongoze katika haki. Wewe ni Mungu ambaye unawainua wanyenyekevu na watenda haki, na unawafedhehesha waovu na wasiotenda haki. Basi yeyote atakayeweza kusimamia haki kwa namna yake yoyote ile, ukamuinue kama ulivyomuinua Yusufu. Lakini yule ambaye atakwenda kinyume na haki ukamfedheheshe. Basi tunajikabidhi mikononi mwako, e Mungu wetu wa majeshi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wa kaifa shita innaka ala man tasha'ul qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anna hakka hakka warzuqna ittibaa wa anna al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sulfa anna su'an bima shita wa kaifa shita innaka ala man tasha'ul qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'mal masir. Allahumma ja'al hakka hakka warzuqna ittibaa wa anna al-batila batila warzuqna ijtinaba. Ewe Mwenyezi Mungu, tujalie utuonyeshe haki iko wapi na kila mmoja aweze kuwa ni mwenye kuifata haki hiyo, na utuonyeshe batili iko wapi, kila mmoja aweze kuikimbia batili hiyo, kwani ni haramu na ni chukizo kwake yeye Mwenyezi Mungu. Tufanye tuwe na mioyo safi dhidi ya watu wenzetu, lakini vile vile utufanye tuwe ni watu wenye kuwa na nyoyo isizokuwa na kinyongo baina ya wanadamu ambao ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu katika dunia, na utufanye tuwe ni wenye kutenda haki pale ambapo haki imefichwa, lakini vile vile utufanye tuweze kuonyesha mabovu ambayo yatakuwa yamefichwa chini na yadhihirike, na uweze kusimamia wewe kwa uwezo wako. Tunakuomba katika hayo kwa sababu tunaamini wewe ndio unafanya usiku unakuwa mchana na usiku unakuwa na mchana unakuwa usiku, na unamruzuku yeyote bila hesabu yake. Allahumma sulfa anna su'a bima shita wa kaifa shita innaka ala man tashaul qadir. Allahumma jala mwana haza wa salama al-asbahu wa khairul asbabi wa khairul asbabi wa khairul asbab. Allahumma jala hasaul kaul isbabi wa khairul isbabi wal islam.
Bana sawa, karibu sana. Basi hapa tayari kwa ajili ya shauri lake ambalo afya.